Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom mpendwa mtazamaji popote ulipo. Asubuhi ya leo ni asubuhi nyingine, Mungu ametupa neema na kibali tuweze kukutana tena kupitia kipindi hiki cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikukaribishe popote ulipo wakati huu. Nachukua nafasi hii kukaribisha wewe pamoja na rafiki yako na ndugu yako na jamaa yako, na wewe pia mkaribishe mwingine ili tuweze kujumuika pamoja kwenye kipindi hiki kinachobadilisha maisha ya mwanadamu. Haleluya, kupitia neno la Mungu lenye uzima. Glory to God. So asubuhi ya leo nataka tuingie moja kwa moja kwenye hiki kipindi kwa ajili ya maombi, neno la Mungu pamoja na mambo ambayo Mungu atakuwa anatuongoza kwenye kipindi hiki. Lakini kabla ya hapo nataka tu nikukaribishe kwa kukuambia kwamba siku ya leo utakuwa nami nabii wa Bwana Joshua BM, nami nitakuongoza katika haya maombi, neno la Mungu pamoja na maombezi. Haleluya. So nikukaribishe wakati huu tunapoingia moja kwa moja kwenye hichi kipindi. Popote ulipo unaweza ukaungana nami tunapoomba asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejawa na utukufu wako. Wewe utupae afya katikati ya maisha yetu, wewe utupae kushinda na zaidi ya kushinda. Asubuhi ya leo tunalihimidi jina lako na kuliinua. Asubuhi ya leo tunalitukuza jina lako Elohim. Tunasema asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Asante Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema na kibali cha kutazama na kuendelea kutazama kipindi hiki kupitia hapa Chomozani. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba mfalme wa amani ukafungue fahamu, ukafungue akili Bwana, ukaachilie neema, roho wa ufahamu na maarifa, roho wa nguvu na uweza juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kupitia neno hili Bwana, ukaponye maisha ya watu, ukaguse nafsi za watu, ukafungue vifungo katika maisha ya watu kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ninaomba haya nikiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana asubuhi ya leo kwenye hiki kipindi cha Command Your Day. Moja kwa moja tutaingia katika hiki kipindi kujifunza neno la Mungu ambalo lina nguvu na uweza. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana, kwamba miujiza ya kweli iko ndani ya neno la Mungu. Uzima wa kweli unapatikana ndani ya neno la Mungu. Afya ya kweli inapatikana ndani ya neno la Mungu. Ushindi wa kweli unapatikana ndani ya neno la Mungu. Kwa nini? Maandiko yanasema hakuna kilichofanyika na chochote kilichofanyika ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Lakini ukisoma juu yake anakwambia hakuna kilichofanyika pasipo huyo neno. Glory to God. Now, neno la Mungu ndilo ambalo linafanya vitu vyote viwepo. Vitu vyote vimeumbwa kwa neno la Mungu. Mwanadamu ameumbwa kwa neno la Mungu. Mwanadamu ametengenezwa kwa neno la Mungu. Maisha yametengenezwa katika neno. Neno lina nguvu kuliko vile ambavyo wakati mwingine mtu anaweza kufikiri. Na ndio maana kabla ya kutamka neno lazima utafakari, lazima uwaze, lazima ufikiri, kwa sababu kila neno unalolitamka linagusa nafsi, linagusa ufahamu, linagusa moyo, linagusa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana asubuhi ya leo Bwana amenituma na neno nije nizungumze na wewe ambaye unanisikiliza, na wewe ambaye sasa hivi uko pamoja mahali hapa kusikiliza kupitia Command Your Day program hapa Chomozani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupenda na ndio maana analituma neno lake kwenye maisha yako. Ukiona unapata neema na kibali cha kusikia neno la Mungu kwenye maisha yako, ujue kabisa Mungu anakupenda, maana analituma neno lake ili lipate kutuponya, lipate kutuokoa kutoka katika maangamizi ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Bwana amenituma na neno la msingi katika maisha ya mwanadamu. Tutasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, maandiko yanasema, haleluya. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Bwana asifiwe. Anasema heri mtu yule ambaye ana moyo safi, maana huyu atamuona Mungu. Blessed are pure in heart, for they shall see God. Amebarikiwa mwenye moyo safi, ana neema mwenye moyo safi, ana uzima mwenye moyo safi, ana nguvu mwenye moyo safi, maana huyu atamuona Mungu. Now, nataka tuangalie huu mstari kwa upana zaidi katika namna ya tofauti ambavyo Bwana anatuongoza asubuhi ya leo. Glory to God. Ukisoma huu mstari moja kwa moja unazungumza kitu ambacho ni kikubwa sana na cha tofauti sana. Maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa kiwango cha kupima unamjua Mungu kiasi gani na unamuona Mungu kiasi gani kwenye maisha yako ni kutazama una usafi wa aina gani katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kiwango cha usafi wa moyo wa mwanadamu ndicho ambacho kinaamua kufunuliwa kwa Mungu ama udhihirisho wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usafi wa moyo ambao mtu anautengeneza, usafi wa moyo ambao mtu anauweka vizuri, usafi wa moyo ambao mtu anautafuta, unaamua ni kwa kiwango gani huyu mtu atamuona Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapozungumzia usafi wa moyo, tafsiri ya kibiblia maana yake ni kujitenga na uovu. Haleluya. Tunapozungumzia usafi wa moyo maana yake ni kujitenga na uharibifu. Tunapozungumzia usafi wa moyo maana yake ni kujitenga na dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kujitenga kwako wewe, kujitenga na dhambi, kujitenga na uovu, kujitenga na mabaya, ndiko ambako kunaamua kiwango cha udhihirisho wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Maana amesema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa lugha nyepesi, kama mtu anataka kumuona Mungu katika kiwango fulani, anachotakiwa kufanya kikubwa zaidi ni huyu mtu kuingia katika levo ya kusafisha moyo wake, kuutengeneza moyo wake, kuusafisha moyo wake kufikia kile kiwango ambacho anahitaji kumuona Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu akitaka kumuona Mungu katika kiwango cha rehema, maana yake ni nyepesi tu, ni kwamba huyu mtu anatakiwa autengeneze moyo wake ufikie kiwango cha kuwarehemu wengine katika kile kiwango ambacho anahitaji kumuona Mungu wa rehema kwenye maisha yake. Oh, haleluya. Mtu akitaka kumuona Mungu wa upendo kwenye maisha yake, mtu anapotaka kuona upendo wa Mungu kwenye maisha yake, kwa lugha nyepesi, anatakiwa autengeneze moyo wake, ausafishe moyo wake, auondoe moyo wake kwenye kuchukia wengine, auondoe moyo wake kwenye kuona watu wengine hawafai, auondoe moyo wake kwenye kuona watu wengine sio wema. Aanze kuutengeneza kwanza moyo wake, moyo wake uanze kuwa na upendo, moyo wake uanze kuzalisha upendo, alafu Mungu wa upendo ataonekana kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu the more you purify your heart, the more you consecrate your heart, that's the dimension you allow God to manifest in your life.
Oh, hallelujah. So if you want to see God to a higher dimension of who God is, to that same dimension, you have to clean your heart. You have to purify your heart. You have to clean your heart in the way that you allow that dimension of God you desire in your life to be made available. Oh, hallelujah. Are you hearing me somebody? Asubuhi ya leo unatamani kumwona Mungu kwenye maisha yako, unatamani kumwona Mungu katika jambo lako, unatamani kumwona Mungu katika kazi yako. Tengeneza kwanza moyo wako. Moyo wako ukiwa safi, moyo wako ukiwa mwema, moyo wako ukiwa mzuri, maana yake unamruhusu Mungu katika kile kiwango cha namna ambavyo umeutengeneza moyo wako aweze kuonekana kwenye maisha yako. Glory to God. Now, ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa 3, kuna kitu cha tofauti maandiko yanazungumza pale. Maandiko yanasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Mungu? Ni nani atakayeketi patakatifu pake? Maandiko yanasema ni mtu yule mwenye mikono safi na moyo mweupe. Oh, hallelujah. Kwa mtu ambaye anatakiwa kupanda katika mlima wa Mungu. Maana yake tunapozungumza kupanda katika mlima wa Mungu, tunazungumza kuingia katika viwango tofauti tofauti vya Mungu, kwa sababu tunapomzungumzia Mungu, Mungu ni viwango ndani ya kiwango. Oh, hallelujah. Mungu ni viwango tofauti tofauti ndani ya kiwango kinaitwa Mungu. So ndani ya Mungu kuna kiwango cha uzima, kuna kiwango cha afya, kuna kiwango cha uponyaji, kuna kiwango cha miujiza, kuna kiwango cha nguvu, kuna kiwango cha kile na kile na kile. Hivyo vyote viwango vinapatikana ndani ya Mungu, ndani yake. Now, ukitaka kiwango chochote cha kimungu sasa ndani ya maisha yako, maana yake kwa lugha nyepesi anasema lazima kwanza utengeneze moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu katika Mithali 16 anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu kutoka kwa Bwana. Na Mungu anatoa jawabu sawasawa na maandalio ya moyo ulionayo. Kwa level ambayo umeutengeneza moyo wako, kwa level ambayo umeusafisha moyo wako, ndivyo ambavyo Mungu anajibu kwa level ile ile ya usafi wa moyo. Kwa nini? Kwa sababu anasema katika Isaya, kabla hawajaomba nalijibu, wakiwa katika kuomba nalisikia. Ukisoma huu mstari kuna kitu cha tofauti anazungumza. Mungu anajibu kabla hajaomba. Anajibuje kabla mtu hajaomba? Anajibu kabla mtu hajaomba kwa sababu Mungu anatazama moyo. Mungu anaangalia usafi wa moyo. Mungu anaangalia nia ya moyo. Mungu anauchunguza moyo. Ndio maana anajibu hata kabla mtu hajaomba. Akiwa katika kuomba ndipo Mungu anasikia, ndipo Mungu anajua kila alichokiona, kila ambacho alikijibu ni sawa sawa, kwa sababu kinywa cha mtu hunena yaliyojaa moyo wake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo nataka nikuombee mpendo mtazamaji, popote ulipo, mahali popote ulipo, yamkini umepitia katika hali ngumu ya kutokusamehe, ni moyo, kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya mateso. Yamkini umepitia katika hali ngumu ya kutokupenda, ni kwa sababu ya maumivu, ni kwa sababu ya uchungu wa moyo. Hiyo yote inahusiana moyo. Yamkini umepitia katika hali ngumu ya kutokumwamini mtu, unajitahidi lakini huwezi. Tatizo sio wewe, tatizo ni moyo, umeumia, umejeruhiwa. Lakini leo Bwana amenipa neema, Bwana amenituma niseme na wewe. Nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Moyo wako Bwana auponye, moyo wako Bwana aufungue, moyo wako Bwana autengeneze tena, uwe safi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nami nakuombea Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata neema ya kusikia ujumbe huu, ambaye amepata neema na kibali cha kusikia neno hili la usafi wa moyo. Nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Chochote ambacho kimekaa ndani ya moyo kimesababisha uzito wa moyo, kimesababisha uchafu wa moyo, kimesababisha uharibifu wa moyo, ninakiamuru sahihi kiachie kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kutokusamehe iliyokaa ndani ya moyo, hiyo roho ya maumivu iliyotesa moyo, hiyo roho ya uchungu inayotesa moyo, achia moyo kwa jina la Yesu. Ninasema na moyo, funguka kwa jina la Yesu, uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza uhuru wa moyo wa mwanadamu, natangaza uhuru wa moyo wa mtu anayetazama katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Bwana, ninaomba umba moyo safi ndani ya mama huyu, ndani ya baba huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya kijana huyu. Achilia moyo safi Bwana, tengeneza moyo safi, moyo uliopondeka na kuvunjika, moyo wa utii na upendo, moyo wa kiasi, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru na kubariki. Ninaomba haya nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, Mungu ametengeneza moyo wako. Mungu amegusa moyo wako. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufanya mema, ni kuendelea kujitenga na mabaya, ili moyo wako uzidi kuwa safi na kuponywa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani, umekuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nimekuletea ujumbe wa leo pamoja na maombi. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube, jina ni Joshua BM. Lakini kwa mawasiliano ya simu ya mkononi unaweza ukawasiliana nami kupitia namba ya simu ifuatayo 0678 422 984. Mungu akubariki na akutunze, na asubuhi yako ikakufanyikie kwa amani na ikawe faida katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.